Ruto's regime is rendered illegitimate and 2027 might not just be a walk on the park for them during the elections. And here are some reasons as to why I'm saying so. First and foremost, the kind of pathological lying that in the past and currently the president has had, which leaders across the divide have been talking about.
Na sasa wale mnafanya biashara pale sokoni, sasa pale sokoni kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles. So biashara katika masoko yenu, kwa sababu sasa tuta deploy internet, simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet.
Two, it's about the reckless talks that has been running through from the president, his supporters, and to the deputy president, Kithure Kindiki. Let us gather some clips and listen to him.
Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo, wewe nitakuweka aibu, nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe, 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 wewe. Wewe mtu ya mitego. Mimi na unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kiherehere. Mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo. Akashika Uhuru Kenyatta, akashika WilliamRuto akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja. Nitakuosha na mwosho mmoja.
Now, that is not some kind of talk that a deputy president engages with other persons. Now, another thing is about the actions being taken by the supporters of this regime. For instance, there was an attack or an attempt towards George Natembeya, the Trans Nzoia County governor in Kabuchai. Now, it is alleged that it is the Speaker for the National Assembly, Moses Masika Wetangula, that was behind it. Now, why 2027 is not going to be a walk in the park? And we as citizens, we really need to be so vigilant on this. The opposition also is not taking it easy. They are telling the government that, you see, these rules, these laws are not meant for the opposition alone. It is very simple. Either you follow the law, you toe the line, or we too are going to be rogue. So it's kind of an eye for an eye. Listen to talks from Fred Matiang'i, Cleophas Malala, through to George Natembeya.
Leo hii sisi tumepigwa marisasi. Mimi nimekuwa regional commissioner. Najua kwamba bunduki na risasi iko kwa mikono ya polisi peke yake kisheria. Wale watu wengine wote ambao wako na risasi na bunduki wanatakana kunyang'anywa. Leo hii tumepigwa risasi kutoka kwa boma ya speaker. Risasi imekuja kama risawa. Imekuja kukuja. Hata gari moja ikapigwa risasi kabisa ikapasua kioo. Mimi najiuliza, Mheshimiwa Rais, kama viongozi ambao wanafuata haki yao ya kutafuta kura, kukutana, kuassemble na kuongea, kujiexpress na watu wao mchana mchana mchana, tunaweza kupigwa risasi? Do we still have a country? Bado tuko na taifa? Hii heshima hii ambayo mataifa mengine inaona kwamba kwa kijiji Mzirekerenga nano tunaweza kupigwa marisasi, it means kwamba Kenya has got no government. Ama namna gani? Tuko na serikali kweli? Tuko na serikali kweli? Serikali hii haiko.
Sasa hapa Malava sisi hatutakaa chonjo. Sisi tumesema we shall not be intimidated. Siku ya kura Tumepanga. Nasikia wametoa watu Kibra. Yule PS Raymond Omolo anatumia kijana mmoja pale kwa Ministry of Interior anaitwa Shida Shida. Amechukua vijana pale Kibra, pale Kariobangi, pale Mathare, wamewaleta ati wanataka kuleta fujo sababu washajua wamepoteza kura, ati ndio wamama wasitoke kupiga kura, ndio wazee wasitoke kupiga kura. We want to tell the government, sisi hatutakaa ati mtuletee watu wa Kibra wakuja watupange hapa Malava. Sisi tutajitetea, tutakaa ngumu, sababu sheria haikuundiwa opposition peke yake. Kama nyinyi mtaflout sheria, pia sisi tutaflout hiyo sheria, alafu ni tukutane pale mbele. We shall not allow visitors wakuje hapa Malava siku ya kura. So kama wewe sio mtu wa Malava, tukutane na wewe kwa barabara mpaka utoe kitambulisho, si ndio? Mpaka utoe nini? Kila mtu atembee na kitambulisho yake. Farouk Kibet, watu umeleta kutoka hapa Uasin Gishu, umeweka kwa mlima hapa Kubasali nyuma, tutajua kweli pia Waluhya walizaliwa.
Tufuate sheria. Serikali ikifuata sheria na sisi tutafuata sheria. They must lead by example. Wao wenyewe ndio serikali. Wakianza kuvunja sheria, they will have no more authority ya kutuambia tusivunje sheria. Na yale maneno walikuwa wanafanya jana kwa Natembeya, eti try to intimidate people, kupiga watu risasi, hatutakubali. We will not accept. Na motaka tuache hivyo. We are not expatriate Kenyans. We are here as of our rights. Sisi ni Wakenya na hii ni demokrasia. Tutauliza chochote tunataka kuuliza. Hakuna mtu tunahitaji kuuliza ruhusa. Bora tu tumeheshimu sheria, tumelinda katiba, tumehakikisha kwamba tunaheshimu serikali, lakini hatuwezi kuwaheshimu na wao kazi yao ni hiyo maneno ya kuregarega hapa, kuanza kutoa pesa, kufanya namna gani. Tusikubali maneno kama haya.
Well, after listening to all that, where does this leave us as a country? Are we trying to pull up the scores or the scars that we endured in 2007? Do we want a repeat of what happened back in 2007? Is it really the route that we want to follow? You know, things that happen pre-election period mostly project what shall happen post-election period. And I'm sad to say this, that history recurs, and in our case, it might recur in a very bad way. Kenyans are so far united. Therefore, this won't be a fight of Kenyans against Kenyans. No, no. This will be a fight of the state, and Kenyans will be having to defend themselves. And whatever happened in Tanzania, so far I've been saying that was their benchmark for these three presidents, William Samoei Ruto, Samia Suluhu, and Yoweri Kaguta Museveni. Unless we open up our eyes, unless we keep checks and balances, push this government to the wall and tell them, hey, we have laws here, and laws are like a two-edged sword. It cuts both sides. We need to respect it, because people will be offended if the government itself is not respecting the rule of law and expecting them to follow them. We are going to be a banana republic unless we put these leaders on toes. It is high time that we be very vigilant and restrain ourselves. Otherwise, we are going to throw this country into the dogs With the kind of irresponsible talks we are seeing from leaders. What's your take? What's your thought in this? Give me that in the comment section below. Now, if you love content of this nature and you're watching from my YouTube channel, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.